Tena
Usibariki Bwana,
usijaze
usijaze baraka zako
pia.
Pia na roho yangu.
Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tukushukuru wewe kwa sababu umetupa nafasi hii ya leo. Wanaosoma shule, wanaofanya kazi, Mungu mtakatifu, wote umetujalia kuwa na uzima mpaka siku hii ya leo. Bwana, angalia kila mmoja amesonga hapa mbele akiwa na sadaka yake ambayo Mungu mtakatifu, hiyo sadaka ameipata kupitia nguvu zake, naye ameleta sehemu ya kitu alichokipata kupitia nguvu yake na maarifa yake. Bwana Mungu wa majeshi, naomba uwe pamoja naye, usimwache, mpiganie katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, Mungu uliye hai, uwe pamoja nao, usiwaache, piganie kila mmoja. Bwana Mungu wa majeshi, katika uwezo wa jina lako mbariki kwa baraka zote za amani, baraka zote za uzima, baraka zote Mungu mtakatifu ukapate kumbarikia. Naomba tuelewane, naomba tuelewane. Narudia tena kusoma katika kitabu kile, narudia kusoma kwamba baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika. Hiyo birika inaitwa kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wake wote uliokuwa umempata. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38, yaani miaka 38 amelala tu. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unadhani kwa nini hii sentensi inaishia inasema nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo? Kwa nini unadhani kwa nini ilimaliziwa na hii? Walimalizia na sentensi hii kwa sababu siku ya Sabato kulikuwa hakuruhusiwi kufanyika kitu chochote. Sasa Yesu alipokwenda kwenye lile birika akakuta watu wengi sana wamelala pale. Kuta watu wengi wamelala, lakini ilikuwa siku ya Sabato, na yeye siku hiyo hiyo ya Sabato akamwambia yule, akamkuta yule mgonjwa, anamuuliza, unataka uwe mzima?
Unajibu ni rahisi tu, kwa sababu hilo ndilo hitaji lake miaka yote, kwa sababu anasema alikuwa amepooza miaka 38. Miaka 38 si michache, ni mingi sana, ni mingi sana. Mtu kapooza tu. Ndugu zake wakamchukua wakampeleka mahala pale, kwa sababu walikuwa wameshafahamu ya kwamba eneo lile watu wakipelekwa wanapona. Kwa hiyo wakamchukua wakampeleka kwenye lile eneo ndani ya tao mojawapo, na lile birika wanasema ya kwamba lilikuwa liko upande wa mlango wa kondoo, lilikuwa liko upande wa mlango wa kondoo, kwa sababu Yerusalemu ilikuwa na milango mingi. Kuna mlango wa samaki, kuna mlango wa jaa, kuna mlango wa nini, halafu kuna mlango wa kondoo na milango mingine ambayo ukisoma unaweza kuifahamu. Sasa lile birika lilikuwa upande wa mlango wa kondoo. Siku moja Yesu wakati wa sikukuu ya Wayahudi, Biblia inasema kwamba akashuka kwenda Yerusalemu. Aliposhuka kwenda Yerusalemu, aliingilia kwenye mlango wa kondoo. Na tukisoma Biblia, yeye anasema, yule mtu mmoja akawa anasema, tazama mwana kondoo aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo Yesu yeye mwenyewe kati ya majina yake yanayozidi 190, katika majina yake ambayo yanazidi 190, jina mojawapo yeye ni mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yeye alipokuja akapita kwenye mlango wa kondoo. Kwenye mlango wa kondoo ndiko ambako walikuwa wamelala wagonjwa, na ndiko kulikuwa na lile birika. Birika wanasema birika, lakini lilikuwa kama karo fulani limejengwa, kama kibwawa fulani kimejengwa. Wamekijenga kile kibwawa. Katika kile kibwawa walichokuwa wamekijenga, kukawa na nafasi ambazo wagonjwa walikuwa wanakaa. Walikuwa wanakaa, kuna nafasi sehemu ambazo wagonjwa walikuwa wanakaa. Ndio hiyo wanaita matao. Matao matano. Yale matao ni sehemu ambazo wagonjwa walikuwa wanakaa. Sasa Yesu siku hiyo wakati anapita, alikuwa anafahamu kabisa ya kwamba huku ninapopita ndiko sehemu ambayo wagonjwa wanakaa hapo kwenye lile bwawa wanasubiri kupona. Lakini kupona kwenyewe kulikuwa kwa zamu. Kupona kwenyewe ilikuwa ni kwa zamu. Anasema ilikuwa wakati fulani malaika anashuka, anayatibua maji, halafu maji yale yanaanza kuchemka, kana kwamba chini kuna moto, yanaanza kuchemka. Maji yale yakianza kuchemka, yule wa kwanza kuona na akawa wa kwanza kutumbukia ndani ya yale maji, akitoka amepona. Bwana Yesu asifiwe sana. Akitoka tu kashapona. Kwa hiyo watu walikuwa wamekaa pale, kila mmoja yuko very careful kuangalia ya kwamba maji yatachemka saa ngapi. Kwa hiyo na hilo tukio lilikuwa halina muda kwamba litatokea usiku au mchana, wakati wowote ule. Wakati mwingine ni usiku, wamelala, yule mjanja ndiye alikuwa amekaa amekodoa macho, maji yakichemka tukatumbukia. Wanakuta tu asubuhi hayupo, ashaondoka, kashapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Zamani kulitumika vitu mbalimbali ambavyo vilikuwa vingine vinamwakilisha Yesu. Kulitumika vitu mbalimbali ambavyo vilikuwa vinatumika katika matukio mbalimbali. Na moja ya kitu kilichokuwa kinatumika ili kwa kuponya watu ilikuwa ni maji kuchemka. Ilikuwa ni maji kuchemka. Yakichemka tu, anayeona mara ya kwanza anaingia, akiingia tu anakuwa mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule Wa Shamu mwenye ukoma, na yeye alipokwenda Yerusalemu aliambiwa ajioshe, atumbukie kwenye maji, awe anaingia na kuibuka mara saba. Ilikuwa ni maji yale, lakini maji yaliyokuwa kwenye lile bwawa yenyewe yalikuwa yanasubiri kuchemka. Yakishachemka, anayedumbukia anakuwa mzima. Jemedari yule alipoingia na kujiosha mara saba, vidole vyake vikarudi. Alikuwa na ukoma, na kilichosababisha mpaka anaenda Yerusalemu ni kasichana kalikuwa kametekwa, ni mateka. Mateka walikuwa wametekwa, na kasichana kamoja kalikuwa kametekwa, kale kakapelekwa kwenye nyumba ya yule jemedari kumhudumia mama mwanamke mke wa yule jemedari ambaye alikuwa ni mkoma. Kwa hiyo yule msichana inaonekana alikaa kwa tabu sana, alikaa kwa shida sana kukaa na mtu mwenye ukoma, vidonda, ana vidonda, na vidonda vya ukoma mara nyingi huwa havikauki, kila wakati vinatoa maji maji tu. Kwa hiyo yule msichana akachukuliwa anafanya kazi mle. Hata ingekuwa mimi ningefanya kazi kwa shida sana, lakini kumbe Mungu alikuwa na makusudi kumpeleka yule binti. Wakati mwingine hata unapokwenda kwenye nyumba za watu, umekwenda wengine kufanya kazi, wakati mwingine Mungu anakupeleka yamkini kwa makusudi, lakini kwa sababu hujui wewe, unajua unachojua ni kufanya kazi tu, ni kufanya kazi na kutafuta sehemu nyingine zenye mshahara mkubwa zaidi. Huelewi kabisa kwamba wakati mwingine Mungu anaweza akawa amekuweka kwenye nyumba fulani kwa makusudi. Bwana asifiwe sana. Yule binti kaingia kwenye ile nyumba anafanya kazi. Anafanya kazi. Sasa kila alikuwa anaona yule baba akikaa dining room. Alikaa dining room kula hawezi. Hawezi. Yawezekana kwa sababu alikuwa ni mtu wa cheo kikubwa. Inawezekana kuna mtu aliyekuwa anamsaidia kumlisha, kwa sababu vidole vyake vilikuwa haviwezi kuchota. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yule binti aliangalia, lakini kwa kipindi alichoishi aliishi kwa mateso sana. Kuishi na mtu mwenye ukoma ni mateso makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuishi na mtu mwenye ukoma ni mateso. Yule binti akawaambia wale waliokuwa wasaidizi wa yule jemedari, akawaambia, jamani, huyu baba huyu kama angekwenda kwetu kule Yerusalemu, kule kuna nabii, kuna mtumishi wa Mungu kule, angeenda kule angepona ukoma. Sasa wale wakayasikia maneno ya yule binti, wakasikia maneno ya yule binti kwamba wakaanza kusemezana, jamani, huyu binti anasema hivi na hivi ya kwamba huyu mkubwa wetu kama angeenda Yerusalemu angeweza kupona ukoma wake. Na yule jemedari alipoyasikia yale maneno, akasema basi twendeni. Wakaondoka, lakini neno la kumponya lilitoka kwa kibinti kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati wa zamani kabla Yesu hajaja, kulikuwa kunatumika matukio ya namna mbalimbali, iwe katika uponyaji au katika namna yoyote ile iliyokuwa inafanyika. Kwa hiyo huyu baba akaenda Yerusalemu, huko Yerusalemu kwenye mto Yordani. Yule alipofika pale, nabii alikuwa nani? Nabii alikuwa nani? Elisha, si ndio? Nabii alikuwa Elisha. Wakamwendea wakamwambia, bwana wangu, kuna mtu huku nje ameambiwa na mfalme aje kwako ili umponye ukoma wake. Akasema, huyu mtu mbona anatafuta ugomvi na mimi? Tangu lini mimi nikaweza kufanya hiyo kazi? Anajiondoa ya kwamba hiyo kazi hata kama ikifanyika sio yeye amefanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani huyu anataka ugomvi na mimi? Lakini baadaye akasema, mwambieni aende Yordani kule akajichovye mara saba.
Alipoambiwa hivyo akaona amedharauliwa kabisa. Anasema mimi nilijua labda huyo nabii atatoka, halafu akija anishikeshike sehemu zenye ukoma. Nani ashike ukoma wako wewe? Bwana Yesu asifiwe. Kwani nabii naye haoni kinyaa kushika ukoma wa mtu? Sasa nilijua atakuja anishikeshike sehemu ambazo zina matatizo, halafu ni akamwambia, sikiliza, mimi sishiki ukoma wa mtu, isipokuwa ukoma wako utatoka, nenda Yordani kajichote. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaona amedharauliwa, akamwambia watu wake, fungeni mizigo, funga farasi, turudi kwetu, kwa sababu naona nadharauliwa. Nabii mwenyewe yuko ndani anaongea maneno tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaongea maneno tu. Kumbe ile nabii alikuwa na mamlaka, alikuwa na mamlaka, alikuwa anazungumza kwa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi akamwambia nenda akajichoze, basi turudi nyumbani kwetu, mbona kuna mito tena ina maji masafi, sio ni maji ya Yordani hii nyekundu hii. Mji wa Yordani, mto wa Yordani, maji yake yalikuwa machafu, yalikuwa mekundu, hayafai. Anasema mtu wenyewe mchafu, kwetu kuna mito. Akaanza kuitaja aina ya mito, kuna mto huu na kuna mto huu, na mito ya kwao ilikuwa na maji meupe kabisa, lakini katoka huko kwenye mito ya maji meupe hayakumsaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mito ile ile ya maji meupe haikumsaidia. Wakamkalisha sasa, wakaanza kumshauri wale washauri wake aliokuja nao, sijui walikuwa labda makapteni, sijui walikuwa ni makanali, sijui kwa sababu yeye alikuwa mkuu wa majeshi, sijui walikuwa ni makanali, sijui walikuwa ni watu wana vyeo gani jeshini. Wakamwambia, bwana wangu, kwani ungeambiwa ufanye kitu kikubwa kuliko hiki usingefanya? Mbona uwezo unao? Akasema kweli ningefanya. Sasa wewe hivi, kwani si uende tu kwenye mto? Wewe nenda, kama hutapona si basi, si tutarudi kwetu, na tukirudi kwetu tunawaanzishia vita tuje kupigana, kwa sababu watu walikuwa maadui yao. Yaani asingepona yule, vita vingekuwa vikubwa. Akamwambia nenda, kaanza kujichovya mara ya kwanza katoka, mara ya pili ametoka, mara ya nne katoka, mara yaani hata dalili hamna, hata dalili, anaangalia vidole, hata dalili. Mara ya tano hata dalili haipo. Mara ya sita ndiyo kabisa vidole vinatoa maji. Alipoingia mara ya saba, alipoinuka hivi kuangalia vidole vimeota. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena anasema vikawa kama vidole vya mtoto changa. Jemedari kapona. Bwana asifiwe sana. Jemedari amepona, jenerali wa jeshi la Washami kapona. Lakini kilichosababisha ni kisichana, kisichana tu kidogo. Lakini wewe unakaa kwenye nyumba za watu kwa hasara hasara, nakaa na chuki na chukiana na mama mwenye nyumba, maneno machafu. Lakini kasichana kalikuwa na maneno ya Mungu, kika akazungumza maneno ya Mungu mpaka mwanaume mtu mwenye cheo akapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwenye cheo akapona. Yeye alidhani ya kwamba atashikwa na mkono ndipo apone, lakini kumbe neno la nabii likawa na nguvu kuliko mkono wa nabii. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo alipofika pale Yesu kwenye mlango wa kondoo, alipofika pale akawahurumia watu, akawahurumia watu. Wanatheolojia wanasema ya kwamba aliandikwa huyu tu, lakini alipofika pale ni kama gereza limefunguliwa wafungwa. Bwana asifiwe sana. Kama gereza wafungwa wamefunguliwa, yaani huyu ndiye ambaye aliandikwa huyu, lakini kuna wengine wote kupitia huyu, kupitia huyu walinyanyuka wote wakaondoka, kwa sababu amekuja. Bwana asifiwe. Kwa sababu amekuja, amekuja Ndio maana tulikuwa tunajifunza Jumatano ya kwamba anasema ndani yake yeye huyo ndimo ulimo kuwemo uzima. Sasa mwenye uzima amefika kwenye birika la Siloamu. Kwa nini watu wasipone? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini watu wasipone? Maana mwenye uzima amefika. Amefika kwenye birika la Siloamu. Yule bwana alikuwa amelala mpaka na vidonda mgongoni. Amelala, hawezi, hana mtu wa kumwinua. Ndugu zake wamemwacha, wameondoka. Yeye hana, wakati mwingine chakula ni cha kupewa tu. Ana shida, ana mateso. Sasa Yesu amefika mwenye uzima, anamuuliza ya kwamba wataka kuwa mzima? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akasema, Bwana, sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa. Kila maji yanapotibuka kuna mwingine anadumbukia. Lakini alikuwa hajui ya kwamba yule anayeongea naye ndiye mwenye uzima. Bwana asifiwe sana. Alikuwa hajui ya kwamba ndiye mwenye uzima na ana uwezo wa kuponya bila kushika kabisa. Ana uwezo wa kuponya bila kugusa. Alimweleza neno tu akamwambia, jitwike godoro lako. Anasema alipomwambia hivyo akasimama. Bwana asifiwe sana. Akasimama, akajitwika godoro lake, akaondoka, anatembea. Kupooza kule kwao kumeisha. Kwani Yesu alimgusa? Hakumgusa. Bwana asifiwe sana. Yesu hakumgusa. Unajua kinachotesa watu sasa hivi, kinachowatesa watu, na ndio maana hawaamini mpaka wapate kitu fulani. Hawaamini mpaka apewe kitu fulani, mpaka apewe kitu fulani. Yesu ana uwezo wa kuponya. Biblia inasema ya kwamba yeye hulituma neno lake na hilo neno linawaponya watu, hata wakiwa kilomita nyingi, hata wakiwa Ulaya, hata wakiwa wapi, tuna uwezo wa kuomba nao na Mungu akawaponya. Bwana asifiwe. Tuna uwezo wa kuomba nao kwa sababu neno la Mungu likituma linafanya kazi mahala popote, lenyewe linapenya na kupita mipaka ya nchi. Lina uwezo wa kupenya likapita mipaka ya nchi na likaenda haraka kuliko ndege. Bwana Yesu asifiwe. Likakimbia haraka kuliko ndege. Ndio maana anasema analituma neno lake na neno lake linawaponya watu. Bwana asifiwe sana. Yule mwenye ukoma alitaka nabii atoke amguse. Huyu aliyepooza mwenye uzima kaja, anasema sina mtu wa kunitia birikani. Kumbe yeye ambaye alikuwa anasababisha maji yachemke ndiye huyo anayeongea naye. Kwa hiyo usisubiri maji yachemke, inuka uende, maana mimi mwenye uzima nimekuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Usiombe kuumwa. Usiombe kuumwa. Nakwambia usiombe kuumwa. Kuumwa kubaya. Kuumwa kubaya. Alipowaona wale kumbe wakakasirika, wakasema, wakajua kwamba huyu atakwenda kufanyaje? Kutusema, kututangaza. Wakamtupia sijui jini, sijui dudu gani. Alipooza mwili mzima. Mwili mzima alipooza, mwili mzima, akikusimulia alivyoteseka. Yaani anasema aliteseka, aliteseka. Wale watu kumbe wamempiga jini. Kwa nini kawaona? Na kwa nini kasogea? Asingesogea angekuwa salama. Akaanza kuumwa, hawezi kusogea, hawezi kufanya chochote, kupooza. Amepooza mwili mzima. Kinachoongea ni mdomo. Mdomoni tu ndiko anapoongea na ndiko anaweza kula, lakini haelewi ya kwamba anataka kwenda kujisaidia au namna gani.
Sana. Anasema niliteseka, sijawahi kuona. Lakini Mungu alikuja baadaye akaja akamuinua, kamponya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamuinua akamponya mpaka leo ni mzima. Yaani hizi siku za katikati alikuwa akivaa kanda mbili, anaweza akaiacha hapo, ajui kwamba kanda mbili kaiacha. Bado ganzi ziko miguuni. Anasema niliteseka mjomba, niliteseka mimi. Yaani anasema mimi niliteseka. Na akasema kuanzia siku hiyo siogopi wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yuko hapa hapa Pwani, mkoa wa Pwani. Sasa kuna siku moja akapita njia panda. Hapa akapita njia panda, halafu alikuwa na mke, amepata mwanamke wanakaa wote. Sasa yuko na yule mwanamke wake wanapita, wakakuta nazi zile ambazo zimeandikwa zile zimegonga afu zimewekwa pale barabarani na chungu sijui na kitu gani. Yeye akachukua kipande kimoja akaanza kutafuna. Hapo hajaokoka ujue. Akaanza kutafuna. Halafu sasa yule mwanamke alikuwa anangojea huyu atakufa huyu. Anangojea huyu atakufa. Huyu anakula haya wameweka haya matego barabarani. Akakuta hafi. Hafi mpaka hajafa. Sasa anamuita mchawi. Anasema hii ni jitu ya bara, ni michawi hii. Yaani wanamuogopa. Wanamuogopa, anasema mijitu ya bara michawi. Alafu na yeye kwa mkwala anasema ni kweli, na saa nyingine naondokaga hapa fisi anakuja kunichukua naenda nyumbani. Kuwachemsha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kuwachemsha tu. Sasa nikizungumza juu ya hadithi hiyo, huo uhalisia aliokuwa nao yule mtoto wa dada yangu. Sasa yule aliyekuwa kwenye ile birika miaka 38. Hebu piga fikra. Fikiria miaka 38 mtu amepooza, yani hawezi kunyanyuka, hata kugeuka alivyolala ni shida. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unajua Mungu hashindwagi kitu. Hashindwagi, ni wewe mwenyewe tu. Lakini Mungu huwa hashindwi. Hashindwagi kitu. Na wengine huwa wanadhania ya kwamba akiombewa lazima mapepo yachemke, lazima sijui ilikuwaje, kwani yule mgonjwa yule aliyekuwa amepooza pepo zilichemka? Si alinyanyuka tu akaondoka? Bwana asifiwe. Sio kwamba kupona ni kupanda pepo. Kupanda mapepo ni dalili ya kwamba mtu ana mapepo, na wakati mwingine mtu anaweza akawa amepagawa na mapepo lakini akapona kimya kimya tu. Bwana Yesu asifiwe. Hata yule mwenye ukoma kwani alipanda mapepo? Si alioga tu akaondoka? Si alioga tu akaondoka? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yule baba ambaye alikuwa anateseka miaka 38, ukifikiria sana ya kwamba yule mtu aliteseka. Yule mtu aliteseka. Aliteseka. Halafu uwezo wa kuingia kwenye maji hana. Ndugu wameenda, afadhali angekaa nao mmoja, yani mmoja angekaa naye pale ili na yeye awe macho kuangalia maji yakichemka amsukumie humo. Sasa wote wakaondoka wakamwacha. Apambane mwenyewe. Ndio ile wanasema pambana na hali yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kapambana kashindwa. Yesu alipoona ya kwamba yule hawezi, ndipo akaenda yeye mwenyewe. Akasema ya kwamba jamani, haya maji mnayoyaona yanachemka ndio mimi hapa. Sasa mimi nikisema neno linakuwa. Bwana asifiwe sana. Anaambiwa wataka kuwa mzima? Ni jibu dogo tu ndio. Lakini yeye anaanza, oh, mimi nikitaka kwe maji yakichemka, nikitaka kuingia siwezi, mwingine anawahi, Unaulizwa, unataka kuwa mzima, shida yako nini? Si uzima. Uzima sio wa maji, wala sio wa mafuta, wala sio wa chumvi, uzima. Bwana asifiwe sana. Usipagawe kichwani mwako na mavitu. Kichwa chako kisipagawe na vitu humo. Walishangaa ndugu zake. Walishangaa ndugu zake. Wanakuta yule kwanza, wanaangalia kwanza alikuwa amepooza, viguu yawezekana vilikuwa vyembamba. Sasa wanashangaa mtu anakuja amejitwisha godoro. Wakiangalia sura kama ya kwake, lakini sasa imekuwa sura ya kibinadamu. Unajua mtu akiugua siku nyingi na sura inabadilika. Bwana asifiwe sana. Sasa wakiangalia sura aliyokuwa nayo wakati anaumwa, mbona yani, unajua alipata afya ghafla. Ghafla akapata afya. Yaani hapo hapo akaanza kunawiri, hapo hapo mashavu yakaanza kuwa mazuri, hapo hapo mikono, hapo hapo kila kitu, hapo hapo. Sasa anakuja kule, wanaanza kuulizana, ana godoro anakuja, anafanana na yule ndugu yetu ambaye tulimwacha kule kwenye birika la Bethesda kule. Mbona wanafanana? Wanamuuliza wewe ni nani? Anajitaja jina ya kwamba mimi ni fulani. Imekuwa kwaje? Anasema kuna mtu tu alipita pale akasema simama jitwike godoro lako, ndio nimejitwika, nimeondoka, ndio nimekuja nyumbani sasa. Ndio wewe, ndio mimi. Huyo mtu ni nani? Sasa sijui. Bwana asifiwe sana. Hivi wewe mtu aliyeponywa kama huyo ana haja ya kujua aliyemponya? Ana haja? Eti aanze kukuelezea alikuwa mrefu hivi, mwembamba mwembamba hivi, alikuwa sina nywele ziko ya nini taabu, mimi nimepona. Bwana asifiwe. Matatizo ya nini ya kwanza mtihani wa kuongelea mtu? Ndio yule kipofu alipoponywa. Yule kipofu alipoponywa, wakaanza, kwa sababu Yesu walikuwa hawampendi. Walikuwa hawampendi. Na ujue alipokuwa amemponya huyu ile siku ya Sabato, lazima walianza kumsonga. Kwa nini unafanya hivi siku ya Sabato? Sasa swali ni kwamba huyu kuwa mzima ni tatizo? Na uzima unatakiwa siku gani? Siku ambayo sio ya Sabato au siku ya Sabato? Siku yoyote mtu anaweza akapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikawa gumzo. Huyu hao mama Farisayo hao. Huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi. Halafu yule kijana aliyekuwa kipofu alipopona akasema, wanamuuliza wewe si ulikuwa huoni? Anasema eh. Sasa imekuwa kwaje? Anasema alikuja mtu anamuita Yesu akaniambia sijui na nini, nikaanza kuona. Anasema hapana, hapana, yule ni mwenye dhambi, hafai. Yule akasema hivi, awe mwenye dhambi awe sio mwenye dhambi, mimi sijui. Ninachojua nilikuwa kipofu na sasa naona. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa kipofu na sasa naona. Habari za mwenye dhambi mtajua wenyewe. Bwana asifiwe sana. Na alikuwa jasiri yule kijana yule. Alikuwa jasiri. Anasema kwamba Bwana, wanamwambia wewe yule ni mwenye dhambi yule. Anasema mwenye dhambi yeye. Ambaye amenifanya mimi naona. Kwa hiyo anasema usimwamini yule ni mwenye dhambi. Akawaambia awe mwenye dhambi au siwe na dhambi, mimi sijui. Ninachojua nilikuwa kipofu sasa basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa kipofu sasa naona. Habari zingine mimi sijui. Habari nyingine sifahamu. Yule mtu aliyekuwa amepooza miaka 38, hata ndugu zake walishangaa. Walishangaa. Ni wewe? Ni wewe John? Anasema ndio mimi. Kwani imekuwa kwaje? Anasema alikuja kumtutumisha hata simjui. Akaniambia simama, jitwike godoro lako. Nikajikuta naweza kusimama. Nikajikuta naweza kutembea. Nasema kwa hiyo kwani ameelekea wapi sijui. Alikoelekea mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe.
Sana. Bwana asifiwe. Yesu anaponya mtu wakati mwingine bila kuguswa kabisa, nakwambia. Unajua sisi wahubiri tuko wa aina nyingi. Hebu njoo Daudi nikuonyesheni. Tuko wengi. Wewe simama hivi tazama hivi. Unajua wahubiri tuko wengi. Watu huwa wanataka wengine matokeo tu yaonekane. Yaani mtu anataka tu matokeo yaonekane. Unajua Yesu ana uwezo wa kumgusa mtu bila mtumishi kumgusa. Nakwambia kweli. Yaani Yesu ana uwezo wa kumgusa mtu na huyo mtu kukawa na matokeo bila mtumishi kumgusa. Bwana asifiwe sana. Mimi namwamini Yesu 100%. Kwa 100% ninamwamini, iwe kwa kugusa, iwe sio kwa kugusa, ninajua ya kwamba yeye anaweza basi. Bwana asifiwe sana. Sasa wengine wako hivi. Anamwombea mtu. Anamwombea mtu, anaanza kusukuma. Anaanza kusukuma. Mpaka mtu aanguke. Kwani nafikiri kuanguka ndio kupona? Kuanguka sio kupona, usilazimishe. Usilazimishe. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, usilazimishe kuangusha watu. Bwana asifiwe sana. Usilazimishe kuangusha watu. Yesu anaweza kumwangusha mtu yeye mwenyewe. Bwana asifiwe. Yeye anaweza kuangusha mtu yeye mwenyewe. Unakandamiza watu, unawaangusha. Kwa sababu gani? Mpaka watu wa watu wavunjike viuno. Eti mtumishi ionekane ya kwamba mtu kaanguka. Mimi sitaki mtu aanguke. Kama mtu anaanguka, aangushwe na mapepo tu. Bwana Yesu asifiwe. Aangushwe na mapepo, lakini sio kulazimisha. Sio kulazimisha. Unasukuma mtu. Yaani kuna wahubiri ambao anasukuma mtu kwa nguvu, yule mtu mpaka anaanguka. Kuna mama mmoja mpaka mguu ukataka kuteguka. Anasukumwa. Bwana asifiwe sana. Nguvu ya Yesu Kristo tunaiona pale kwa yule aliyepooza. Alisema neno tu. Akamwambia simama, jitwike godoro lako. Biblia inasema naye akasimama. Nguvu ya Mungu tunaiona hata Agano la Kale wakati wa Elisha. Elisha hakutoka kumgusa yule jemedari. Akamwambia nenda Jordan kajioshe. Neno tu linatosha. Bwana asifiwe. Neno litatosha. Neno litasimama. Neno litasimama. Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno. Neno hilo. Naomba tusimame. Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama. Neno litasimama. Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno. Neno litasimama. Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno, neno litasimama. Oh, neno litasimama. Mambo yote yatapita. Anahitaji maombi njoo hapa. Neno litasimama. Neno litasimama.
Sana. Tunakuamini hata pasipokugusa unaweza, hata pasipo kitu chochote unaweza, hata pasipo namna yoyote ya kitu chochote wewe unaweza. Ulimponya yule mtumishi wa akida kwa neno lililotumwa, naye akawa mzima wakati huo huo. Basi Mungu mtakatifu, tunakuamini kwa njia hiyo ya kwamba wewe unaweza kutuponya, unaweza kutusaidia, unaweza kuwasaidia watu hata walio mbali, hata walio mbali. Yesu unaweza kuwasaidia. Yesu unaweza kuwasaidia hata walio mbali. Kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, Bwana mwenye enzi mtukufu, angalia Bwana wa majeshi, huyu mtumishi wako amekuja hapa mbele akiwa na uhitaji wake. Kila kitu ambacho kimekuwa tatizo kwake, Bwana ukishughulikie, ukishughulikie kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Mawenge ya kila namna yanayokuja usiku, yanayokuja kwa namna mbalimbali, kwa jina la Yesu, yanayofanya miguu inakuwa na tatizo, yanayofanya kifua kinakuwa na shida, yanayofanya tatizo ndani ya mwili wake, kwa jina la Yesu Kristo, vitoke kwa damu ya Yesu, vitoke ndani kwa jina la Yesu Kristo. Kila namna ya uharibifu toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu Kristo, toka shetani kwa jina la Yesu Kristo, ushindwe uondoke. Yesu akukemee, Yesu akukemee kwa jina la Yesu Kristo, Yesu akukemee. Tunakausha kila kitu ndani ya mwili huu, tunakausha kila kitu ndani ya mwili huu kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Uzima ukawepo kwa damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naomba Mungu mtakatifu ukapate kumponya mtumishi wako, vinavyoonekana na visivyoonekana, maumivu ya kila namna, namna yoyote, iwe matatizo, iwe chochote kile, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana mponye mtumishi wako sawa sawa na hitaji lake, kwa damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Mungu wa majeshi, Kristo uliye juu, angalia hitaji la huyu mtumishi wako kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kila namna ya uharibifu, maumivu yasiyotaka kutoka, maumivu yasiyokoma, kila ugonjwa, kila tatizo, kwa jina la Yesu tunaliita kwa jina lake. Matatizo ya namna yoyote ile yakapate kushindwa kwa damu ya Yesu Kristo, yakapate kushindwa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana ukapate kumponya mtumishi wako huyu, wewe pamoja naye kwa damu ya Yesu Kristo ukamponye Bwana. Angalia hitaji lake na tatizo linalomsumbua kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai, akawe mzima katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye juu, katika jina la Yesu. Kila namna ya masumbufu ya aina zote yatoke kwa jina la Yesu, yatoke kwa jina la Yesu, akawe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu wa majeshi, angalia hitaji la kijana huyu kwa jina la Yesu, ukapate kumponya. Bwana Mungu mwenye enzi, Kristo mwenye nguvu, wewe ni Bwana, wewe ni Mwokozi, Mungu uliye hai mwenye nguvu, na mkabidhi mikononi mwako kwa damu ya Yesu Kristo, Mwokozi aliye hai. Baba Mungu mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye utukufu, Baba yetu wa milele ambaye ni Mungu wetu, hebu tusaidie tena tunapoacha kuwepo mahali hapa Bwana na kuondoka kwenda majumbani mwetu. Naomba Mungu ukapate kumsindikiza kila mmoja ukitembea naye mahala pote. Bwana Mungu wa majeshi awe mzima na mkabidhi mikononi mwako kwa jina la Yesu, amen. Hebu tumshangilie Bwana Yesu, tumshangilie Bwana Yesu. Basi mzee wa kanisa, kama kuna kitu kingine muendelee. Jumatano tafadhali, Jumatano ni siku ya ibada tafadhali. Mvua Siyo sababu ya kutokuja kanisani. Mvua sio sababu ya kutokuja kanisani.